Habari gani mwanafamilia wa Instastory, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha Donna Oketch bwana.
Yep.
Tanasha yeye anasema kwamba hawezi kutishika na mahusiano ya Diamond kwa sababu yeye ana mahusiano na Mungu wake tu basi, na ameshalizika.
Sasa hivi kweli hataki mambo mengine. Anamshukuru Mwenyezi Mungu na anaenjoy maisha kama kawaida. Hakuna kitu chochote ambacho kinapunguka, anapungukiwa. Yuko fresh.
Hebu tumsikilize hapo Tanasha.
What's good, everybody? I just want to send positive vibrations your way. Keep working. Don't let anybody come in between you and your goals. Nobody knows you better than you do. As long as you know you're putting in work, as long as you have a relationship with God, as long as you know your intentions are at the right place. That's all that matters, baby. Let me tell you. Love you guys.
Tanasha Donna Oketch.
Tanasha Donna Oketch anasema kwamba wewe endelea kuchapa kazi.
Anasema kwamba anapenda.
As long as wewe uko unafanya kazi kwa juhudi, wewe unafanya kazi kwa makini, unapambana na maisha yako, hakuna mtu ambaye atakuja kwa kubughudhi.
Okay.
Wewe ukiwa na mahusiano na Mwenyezi Mungu inatosha.
Mambo yako yananyoka. Hakuna mtu atakayekuja kutimizia malengo yako. Kama una malengo, pambana mwenyewe.
Tanasha anasema hii uje wazazi boss lady unamchanganya.
Kama vile ana situation fulani ambayo kidogo anapitia, ambayo sio nzuri. Ana hali mbaya kwa sababu mtu ukiona yeye hayuko sawa na baby nani ya baba mtoto wake, halafu kuna mwanamke mwingine anaenjoy maisha na huyo huyo ambaye umezaa naye, lakini wengine wanatreatiwa vizuri, kwa lazima ujisikie vibaya.
Baby daddy yake. Anasema uumie.
Kwa ana hali ambayo sio nzuri kikweli, lakini yote yanasema yote yatapita, ni ya muda.
Hakuna kitu ambacho kinadumu milele.
Sure.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.